I have a dreams. I have a dream that one day America will be led by Black America. Haya ni maneno ya King Martin Luther Jr. aliongea miaka mingi iliyopita, akiamini ya kwamba siku moja Amerika itakuja kuwa na kiongozi mwenye rangi nyeusi, na hili amekuja kulitimiza Rais Barack Obama. Hayo ni machache tu ambayo nataka nikujuze hii leo. Huku kwetu kwenye football tunaamini ya kwamba rekodi nyingi ama rekodi kubwa zote huwa zinawekwa na wachezaji kutoka mataifa ya Ulaya, kutoka mataifa ya Asia, kutoka mataifa ya Amerika. Lakini leo hii nataka nikujuze ya kwamba mpaka sisi wa Afrika tumeweka rekodi mpya ambayo kwa sasa inatikisa dunia katika soka la kinadada. Ni rekodi gani hiyo? Ni kuhusiana na mwanadada Racheal Kundananji. Huyu ni raia wa Zambia na ndiye mchezaji ambaye ameweka rekodi kuwa mchezaji wa kike ambaye amesajiliwa kwa pesa nyingi kuliko mchezaji yoyote wa kike duniani, akitokea Real Madrid ya Spain kwenda Bay FC ya Marekani kwa ada ya dola za Kimarekani 860,000 sawa na shilingi bilioni 2,197,300,000. Sasa hizo pesa ni za Real Madrid pamoja na Racheal, ila mimi nataka nikupe mchongo wa wewe kuweza kupata pesa zako ni kwa kucheza Data Pesa, na namna ya kushiriki ili uweze kupata hizo pesa ni kama hivi ambavyo unaona hapo. Hakika vigezo na masharti vimezingatiwa. Ukicheza mara nyingi ndo unakuwa na nafasi nzuri ya wewe kuweza kupata pesa hizo. Sasa twende kwenye kile ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Leo hii nimekuja na orodha ya mataifa ama ligi 10 bora ambazo mabingwa wao wanapokea pesa nyingi barani Afrika. Kwenye bara letu la Afrika ligi zipo nyingi zaidi ya 40. Sasa katika hizo ligi ni ligi gani ambayo ina thamani kubwa ama ni ligi gani ambayo bingwa wake anapokea pesa nyingi sana? Nafasi ya kwanza inaenda kwenye ligi ya South Africa ambayo inajulikana kwa jina la Premier Soccer League, yani PSL. Ligi hii bingwa anachukua dola za Kimarekani 796,000 sawa na shilingi bilioni 1.96 za Kitanzania. Nafasi ya pili inashikwa na Morocco ambao wao ligi yao inaitwa Botola. Hawa bingwa wao anachukua dola za Kimarekani 598,000 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1.52. Nafasi ya tatu inashikwa na Misri. Ligi yao inaitwa Egyptian Premier League. Hawa bingwa wao anachukua dola za Kimarekani 500,000 sawa na shilingi bilioni 1.27. Nafasi ya nne inaenda kwenye ligi ya Tunisia. Ligi yao wao inaitwa Ligi 1 kama ilivyokuwa ligi ya Ufaransa inavyoitwa. Na ukichunguza mataifa mengi ambayo yanaongea lugha ya Kifaransa ama mataifa mengi ya Afrika ambayo yalitawaliwa na Mfaransa, ligi yao inaitwa Ligi 1. Zipo ligi zingine huko utaziona nao wanatumia jina hilo hilo Ligi 1. Sasa hawa ligi ya Tunisia ama Ligi 1, bingwa wao wanachukua dola za Kimarekani 300,000 sawa na shilingi milioni 764 za Kitanzania. Nafasi ya tano inashikwa na Tanzania. Ligi yao inaitwa NBC Premier League. Wao bingwa anachukua dola za Kimarekani 236,000 sawa na shilingi milioni 600 za Kitanzania. Nadhani hapo unaweza ukapata majibu Ni kwa nini kwa sasa hivi wachezaji wengi wanavutiwa kuja kucheza ligi yetu ya Tanzania. Pengine unaweza ukajiuliza hata zile nafasi ambazo tunazipata katika ligi 10 bora ambapo tuliingia tukawa tano, kwa sasa tupo wa sita, pia inabebwa na sisi ligi yetu kuwa na thamani ama kuwa ina bingwa wake anapokea pesa nzuri sana. Tumeona kwa sasa ligi yetu ina wa Ivory Coast, kwa sasa ligi yetu ina wa Congo, kwa sasa ligi yetu ina wa Burkina Faso, kwa sasa timu yetu ina raia kutoka Togo, kwa sasa ligi yetu ina raia kutoka Brazil, lakini pia tuliwahi kuwa na wachezaji kutoka Croatia, tuliwahi pia kuwa na wachezaji kutoka mataifa mbalimbali huko duniani. Nafasi ya sita inashikwa na Ethiopia. Ligi yao inaitwa Ethiopia Premier League. Bingwa wao anachukua dola za Kimarekani 192,400 sawa na shilingi milioni 490 za Kitanzania. Nafasi ya saba inashikwa na Nigeria. Hawa ligi yao inaitwa NPFL. Bingwa wa Nigeria anachukua dola za Kimarekani 103,500 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 263. Nafasi ya nane inashikwa na Algeria. Hawa ligi yao inaitwa Ligue 1 kama ilivyokuwa ligi ya Tunisia, na hawa wote wanaongea lugha ya Kifaransa. Bingwa wa Algeria anapokea kiasi cha dola za Kimarekani 100,000 sawa na shilingi milioni 255 za Kitanzania. Nafasi ya tisa inashikwa na Cameroon. Ligi yao inaitwa Elite One. Bingwa wa Cameroon anachukua dola za Kimarekani 82,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 208. Nafasi ya 10 inashikwa na Botswana. Hawa ligi yao inaitwa Botswana Premier League. Bingwa wao anachukua dola za Kimarekani 54,630 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 139. Hii ni kwa mujibu wa Africa Fact Zone. Nadhani tumeweza kuona ligi 10 ambazo bingwa wao anachukua mkwanja mrefu kweli kweli. Masuala mazima ya kipesa hapa huwa tunakuletea data zilizotimia, na hivi sasa tumeamua pesa hizi tusio tunaziongea tu, bali na wewe uwe unazipata. Unazipata vipi? Ni kwa kucheza Data Pesa. Ukishiriki Data Pesa unakuwa kwenye nafasi nzuri ya wewe kuweza kupokea muamala kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Cheza sasa ili nawe uweze kuvuna pesa hizo. Jina langu ni Yusuf Katalambula na hii ni Data Sports TV. Kwa mengi zaidi subscribe, kwa sababu sisi tumekuwa tukileta taarifa mbalimbali kila wakati. Usipitwe na kitu, subscribe hapo. Bye bye.